Baadhi ya watumiaji wa usafiri wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam wamelalamikia kusitishwa kwa usafiri wa daladala kutoka Mbezi kwenda katikati ya mji kwa madai kuwa umekuwa na usumbufu mkubwa, ikiwemo foleni ndefu ya kukata tiketi pamoja na ongezeko la nauli, usumbufu ambao umedaiwa kutokana na idadi ndogo ya mabasi hayo. Beatrice Erki ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakizungumza na Channel 10 wamesema hali imekuwa mbaya zaidi kwa abiria wanaokwenda hospitali ya taifa Muhimbili, kwani hakuna tena magari yanayofika hospitalini hapo, hivyo tegemeo kubwa ni mabasi hayo yaendayo haraka ambayo wamedai kuwa wanalazimika kutumia muda mrefu kupata usafiri huo.
Lakini sasa hivi tunalipa nauli kutoka Kibaha mpaka hapa. Ukija hapa hakuna usafiri wa kwenda kule unakotaka, inabidi ulipe nauli mara ya pili uende mpaka Kimara, ulipe tena nauli mara ya tatu uende mpaka Mawasiliano. Mawasiliano ukifika tena ulipe nauli mara ya nne. Hasa kwa maisha ya sisi walala hoi na maskini tunashindwa.
Usafiri ni mzuri, ila wanachotakiwa kukifanya na wakizingatie, watu wanapoteza muda wao, wanakaa stendi muda mwingi, watu wengine wanafariki hapa. Kwa hiyo kitu cha msingi wazingatie kwenye swala la kuangalia kama tunataka mafanikio ya kweli, waangalie approximate ya muda.
Kuna wafanyabiashara ambao wengi walikuwa wameshazoea soko la Kariakoo pale. Sasa hivi wafanyabiashara wanalazimika kukodi bajaji kutoka Kariakoo mpaka Mbezi, sababu hizi mwendo kasi mzigo mkubwa wa biashara hawapakii.
Channel 10 imeshuhudia misururu ya abiria wanaotumia kituo cha Shekilango, ambako nako abiria wamedai kuwa daladala zinazotoka Makumbusho kupitia barabara ya Shekilango zinatakiwa kuishia kituo cha Shekilango, hivyo kulazimika kutumia usafiri wa mabasi yaendayo haraka.
Yakitoka Makumbusho yanaishia hapa Shekilango, umeona? Na ndio maana watu wanashuka wanakuja kupanda kwenye kasi.
Nyuma yangu ni abiria wanaokata tiketi kuelekea katika maeneo mbalimbali ambao wamekuwa wakilalamikia ukubwa wa nauli, kwani wakitoka hapa wanatakiwa kushuka Kimara kuunganisha mabasi kuelekea katikati ya mji. Mabasi ya kawaida sasa yamepigwa marufuku kwenda katikati ya mji. Nikiripoti kutoka hapa kituo cha Mbezi jijini Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.